Shule ya mseto ya bweni ya Nginyang siyo shule ya wasichana kama taswira inavyodhihirisha. Lakini tangu muhula kuanza, wanafunzi wote wa kiume walio na miaka 8 na zaidi hawajafika shuleni. Ni wakati ule wa mwaka ambapo zoezi la tohara kwa vijana wa eneo hili la Pokot Mashariki hufanyika kuanzia Disemba hadi Machi.
Hatutarajii kuwa na wavulana kwa muhula huu, pengine kulingana na ratiba yao ya Kipokot kabisa, ni huwa wanakaa kwa muda zaidi ya hata mwezi 6, mwezi 4, kulingana na vile wanazoona. Kwa sababu kuna graduation fulani wanasema as kutoka wiki mwezi moja wanafanya hii, baada ya tena another one month they do another one. So we have a lot of rituals chenye wanafanya ndio at least wawe qualify kutoka.
Zaidi ya shule 60 zimeathirika, wanafunzi wa kiume wakikosa kuhudhuria masomo. Katika shule nyingine, walimu pia wakilazimika kupashwa tohara, kwani katika jamii ya Pokot tohara hupashwa baada ya kila miaka 10, ambapo vijana hukusanyika kupitia zoezi hili muhimu. Kulingana na jamii hiyo, wanaokosa kupashwa tohara itawabidi kusubiri tena baada ya miaka 10. Hii ikieleza taswira inayoonekana katika shule nyingi. Zaidi ya wanafunzi wa kiume 2000 walio na umri wa zaidi ya miaka 8 hawako shuleni. Shule za msingi za Chemolingot na Cheptunoyo zikiathirika pakubwa, kwani hazikuwa na wanafunzi tangu muhula wa kwanza.
Hii kitu imeaffect shule sana kwa sababu in this area boys ndio wanakuanga wengi sana. Boys ni wengi kwa shule kuliko girls.
Ni mila iliyofuatwa kwa umakini na jamii hii, jambo linaloonekana kuathiri masomo ya vijana. Kamishna wa kaunti akihimiza jamii hii kufanya zoezi hili wakati wa likizo.
Children, the boys, should be taken for circumcision in December, immediately the schools close, and by end of December, students should be back.
Wanafunzi wa eneo hilo sasa wameagizwa kurudi shuleni baada ya majuma mawili. Fiona Kenga, Nipashe Wikendi.